Hello Mr. President. Uhali gani? Uko salama? Aha, pia mimi niko salama. Kwa hivyo unazungumza na Ndugu Ya Lies. Your Chief Advisor. Kwa hivyo asubuhi ya leo Mr. President, nakupigia simu tena niweze kukupatia advice. Na advice ni upande wa ile mbolea ya mawe. Ile mbolea ya mawe. By the way, hiyo mbolea bado iko? Ati mbona naulizia mbolea? Vi naulizia hiyo mbolea ya mawe kwa sababu kuna kitu nataka kufanyia. Oh, niulize Mithika Linturi? Sasa acha nitamuulizia basi. Unajua nilikuwa nadhani unajuana na hiyo story kama hiyo mbolea ya mawe bado kama iko. Ati nataka kufanyia nini? Usijali, usijali. Si unajua nyinyi uchumi iliwashinda kujenga. Kwa hivyo sasa si unajua mawe inatumika kwa kujenga. Kwa hivyo nataka hiyo magunia, hiyo mbolea karibu magunia, mnitengee karibu magunia milioni 50. Nataka nijengee uchumi. Mawe sio ya kupelekea wakulima. Wakulima wahitaji mawe. Mawe sio ya kupeleka kwa ukulima, mawe ni ya kujengea. Kwa hivyo juu sasa nyinyi mlikosa cha kufanyia mbolea ya mawe, acha mimi niwachanue, nataka kujengea uchumi. Sawa, wacha nitaulizia sasa Mithika Linturi kama bado hiyo mbolea iko, anitengee hiyo magunia karibu milioni 50 nijengee uchumi. Sawa sawa.